Una marafiki wengi sana ambao mko nao close.
Sina marafiki, naomba nilikate, sina rafiki yoyote.
Kwa sasa huna rafiki?
Mi sina marafiki. Kwani ushawahi kuona mimi na rafiki? Hebu niambie rafiki yangu nani?
Si Baba Levo?
Ah, Baba Levo sasa huyo Baba Levo mimi ni rafiki yangu, ni kaka yangu.
Sasa si umesema
Nikitaka kusema rafiki nikazama baba dada. Mimi sina rafiki wa kike.
Kwa hiyo upande wa wanawake huu huna kabisa.
Sina na wala sitaki.
Kwa nini sasa?
Basi tu nimeamua kuishigi hivyo miaka yote. Mimi sina rafiki wa kike. Sihitaji. Yaani mimi rafiki yangu ndo kama hivyo labda unavyoona Baba Levo, tutakaa tutaongea mambo yetu, tutacheka hivi yani basi. Lakini yani sionagi tu kama kuna sababu.
Wamekukwaza Shilole?
Wanawake bwana wengi wao wanakuwaga mieyusho sana. Yani hawakai na vitu moyoni. Yani mimi siwezi kuwa na rafiki wa kike. Hata tu mimi mtu siwezi. Umeshawahi kuniona?
Sijawahi.
Na huwezi kuniona mpaka naiaga dunia. Sina rafiki wa kike.
Kuna kitu cha kujifunza hapa, sio bure mpaka Shilole kongee.
Hata mimi nawasihi wanawake wenzangu, sio BFF, hamna, achana nao. Wewe kuwa mwenyewe, rafiki yako awe hela. Kama ni rafiki, kuwa rafiki ya mama yako mzazi au mtoto wako basi. Lakini hayo mambo mengine ni mieyusho tu. Nadhani wanaelewa nasema nini.
Kwa kauli hii labda mtu anaweza kusema Shilole anasema kwamba hana rafiki, hiyo hela yake itamzika kweli?
Yaani simaanishi rafiki, unajua sijui umesema rafiki. Yaani nina watu ambao tuko tuna hang lakini sio rafiki. Sio rafiki yangu. Hivi rafiki unaelewa maana yake?
Yaani kwamba shoga yangu hiyo.
Yaani mambo yangu anayajua ndio maana yake. Huyu mtu anamnio mimi sina. Ila watu wako nini? Nao kama wote mwanangu. Ba sana. Wengi sana. Ila rafiki sijui unanielewa? Neno rafiki umelielewa?
Nalielewa.
Yule akufai kwa shida na nini?
Na raha.
Yule ambaye anaweza kukusema hivi bwana unaenda jela. Anaambia niko tayari na asemi. Huyo ndio rafiki.